Oh, shemeji, mambo?
Niambie shemeji. Poa, vipi?
Safi, karibu shemeji ndani.
Nashukuru. Habari za hapa?
Nzuri, karibu ndani.
Ah, no, singi ndani shemeji.
Jamani.
Vipi huyu jamani nimemkuta?
Nani Hamza?
Eh.
Ametoka muda si mrefu.
Basi akija mwambie nilikuja.
Sawa.
Bila kuacha shemeji.
Aya. Ila shemeji,
Yeah.
pole na maswaibu unaopitia.
Unataka kuniambia kuna unachokijua kuhusu familia yangu?
Shemeji bwana, wewe ni mimi, mimi ni wewe, na anachokifahamu Hamza, amini kuwa naweza nikaa nafahamu.
Basi nashukuru shemeji.
Aya, msalimie huyo.
Haina neno.
Aya.
Hivi hapa katikati nilikuwa busy kidogo. Unajua rafiki yangu Flora na matatizo. Sasa japokuwa haniweki wazi sana, lakini ana matatizo na mume wake. Yaani ndio maana nikaa busy busy, lakini sio makusudi.
Kweli? Huyo Flora yukoje?
Rafiki yangu unafanya naye kazi, kwani sija kukutanisha naye? Na rafiki yangu hivi anaitwa Flora. Mume wake anafanya kazi NSSF, mkaka fulani hivi. Ni ana mwili mdogo mdogo, black. Yeah.
Anyway, my baby, taarifa hizo ninazo. Na walishawahi kuja kwangu kwa kuhitaji counseling. Niwafanyie counseling, na kifupi tu nikuondoe wasiwasi kwamba jambo hili nitalifanyia kazi, lakini wakati mwingine unapofuatilia taarifa za watu unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu tunajua mahusiano. Japo naamini jambo lenyewe sio jepesi kihivyo, lakini naamini ukishaweka chini mambo yataenda vizuri.
Sawa, mbona hukuniambia kama kumbe unajua afu unaniuliza?
Right?
Basi wewe mapema, maana rafiki yangu anateseka.
Hey, wow.
Nilibahatika kukaa na Flora, lakini sikuambulia chochote. Yaani hakuniambia tatizo ni nini, na sijui kwa nini yuko vile, maana anaonekana ni mtu ambaye ana maumivu sana, tena maumivu makubwa sana. Sababu nikimtizama sura yake inatiririsha machozi tu, nini tatizo asemi. Lakini baada ya muda nilikutana na mpenzi wangu Ibra, na nilimwambia kuwa rafiki yangu hayupo vizuri hivi na lakini baadaye aliniambia kuwa ulikutana naye na ukamwelezea, na aliniahidi kuwa atawasaidia.
Yes. Shemeji, kwanza nashukuru sana. Lakini pia nikupongeze kwa juhudi ambazo unaendelea kuzifanya ili kurudisha furaha iliyopotea kwa muda ndani ya familia yangu. Ni kweli nina asilimia 99 za kuweza kumshawishi Flora na akaniambia tatizo alilonalo, lakini naweza nikakwambia kwamba hizo asilimia zimeyeyuka. Hakuna asilimia hata moja, kwa sababu nimetumia mbinu zote, nimejitahidi kadri niwezavyo, nimesema, nimetumia njia zote ambazo nazijua kwamba mwanamume anaweza kaongea na mwanamke na mwanamke asiwe mbishi, lakini sio kwa Flora wa sasa hivi
Shemu, acha basi utani. Unajua yule ni mkeo na wewe ndio unamfahamu vizuri kuliko mtu yeyote.
haswa.
Sasa unashindaje kujua mkeo ana tatizo gani? Na imekuwa ni tatizo sasa, yaani hakuna amani, haongei. Mimi mwenyewe ni rafiki yake wa karibu, lakini hajaniambia chochote. Na mpaka nimeamua kufuatilia labda kwa akili zangu mwenyewe, lakini bado hasemi. Wewe una mamlaka makubwa sana ya kumbembeleza mkeo, kumweka vizuri, na mpaka akasema tatizo ni nini.
Ni kweli shemeji, yaani uko sahihi kabisa na mawazo yako unavyofikiria uko sahihi kabisa, lakini pengine ikakushangaza kwamba imekuwa kinyume na unavyofikiria, kwamba Flora leo hayuko tayari kuniambia tatizo alilonalo. Flora yule ambaye ninajua akipata tatizo ananikalisha chini, nikipata tatizo lazima ajue nina nini, leo hii ameshindwa kabisa kuniambia. Zawadi anayonipa sasa hivi kila anapokutana na mimi anatiririsha chozi na kunilaumu. Sasa unategemea shemeji nitafanyaje? Nitaongea nini? Kwa sababu nimeenda hata kwa mpenzi wako kule kwa ajili ya counseling, lakini kaniambia nitafute chanzo ni nini ili aweze kujua jinsi gani ananisaidia. Lakini bado ni mtihani, bado ni fumbo ambalo mimi kwa akili yangu nimeshindwa kulifumbua. Ndio maana nimekuwa kama mfamaji, natafuta msaada hapa, kesho naenda kwa huyu mtu ndogo, na akijua tu kwamba umeenda kwa fulani kumwambia tatizo lililoko ndani, ukirudi Tatizo linaanza moja. Si umeelewa?
Sasa tutafanyaje?
Shemeji yupo?
Ametoka. Kwa nini? Ametoka, unajua wanawake huu muda wa kuweza kuandaa pocho, unajua.
Najua. Unajua kusudio langu ilikuwa ni lakini kwa sababu nimekukuta wewe, na imani kwamba ujumbe huu utamfikishia.
Unajua hata mimi nikijua juu ya ujumbe unaomhusu mke wangu nitafikisha, sababu unatoka kwa shemeji yake, hakuna ubaya wowote uliopo kwake.
Hamza, nikuombe kitu. Hebu jaribu kumshirikisha mkeo kuhusiana na swala zima linaloisibu familia yangu. Tumtumie Nuru ili aende akaongee na Flora, kwa sababu najua hawa ni marafiki. Pengine anaweza akamueleza tatizo linalomfanya asiwe na furaha, anaweza akamueleza tatizo linalomfanya akae mtu wa kulia muda wote. Hicho ndo kimenifanya leo nije hapa ili nikuelezee kuhusiana na hili, ili tukafaulu katika hili.
Amos, unadhani itakuwa ni rahisi kumshirikisha Nuru juu ya hili? Ingali unafahamu kabisa kwamba ni watu wengi wameenda kule kuzungumza naye, hakuna walichoambulia. Nuru ataweza?
Hamza, siku zote unapofikiria vitu kwa vitendo na kusema kwamba haitawezekana, pengine ikawa ni dalili yake katika kuwezekana kwake. Nuru na Flora ni marafiki kama unavyojua, lakini kitu kingine wale ni watoto wa kike. Kwa hiyo mimi naomba tusishinde katika hili, alafu ukizingatia sisi sasa hivi ni wafamaji, kwa hatuishi kutapatapa. Unaona, tumfanye Nuru kuwa mtu wa mwisho kwenye hili. Mimi naye natumaini tunaweza tukafanikisha kwa hili.
Haujakutana na Amos hapo njiani?
Amos shemeji yangu?
Yes. Muda mchache tu ule uliopita Amos alikuwa hapa. Na lengo lake kubwa alikuwa anataka kufanya wewe kwenda kuzungumza na mke wake, lakini binafsi nimepuuza kwa sababu watu wengi wameenda kuzungumza na mke wake, watu tofauti tofauti, lakini hawajaambulia kitu chochote. Mke wangu mimi sitaki nikufanye kuwa chambo. Hataki kumsikiliza mtu wa aina yeyote. Amekuwa ni msiri mno, kwa sababu naamini kabisa unaweza ukatoka hapa ukaenda kule, alafu na wewe ukaja umechanganywa na yule Flora.
Mume wangu, nadhani unatambua fika urafiki uliopo baina ya mimi na Flora, na unatambua mimi na umuhimu gani kwa Flora. Unahisi nitashindwa kumshawishi?
Mke wangu, ninakuamini kuliko wewe unavyodhania, na kufika na kuzungumza hivyo binafsi nimekwisha jaribu, lakini tumeshindwa. Mume wake yeye kashindwa, unadhani wewe utaweza? Sio rahisi.
Naomba nafasi hii nijaribu, huenda mimi nikawa tofauti na hao waliopita.
Kwenye hili wewe hauna nafasi.
Nakuelewa.
Basi sawa, kuendelea na mapishi.
Kama tatizo bado linaendelea, wewe na mke wako, nenda kwa ndani ya familia yake. Ukifika, onana na mama yake mzazi, Ukimkosa mtafute bibi yake. Kama bibi yake hayupo, basi shangazi yake. Na ukiwakosa wote, nenda kwa jirani, utafute mtu mwenye busara aweze kukusaidia tatizo lako.
Mama, inaonyesha dhahiri kabisa ni jinsi gani umeshindwa kulitatua hili kama mama. Hilo kwa hayo maneno uliyoniambia siwezi kufanya hata siku moja, kwa sababu nitakuwa ni sawa na mtu anayechukua silaha na kwenda kuziuza kambi pinzani, kitu ambacho hakiwezekani.
Una maana gani kuniambia unaenda kuuza silaha kambi pinzani?
Maana yangu ni kwamba hivi leo mfano nimetoka hapa nikaenda kwenye familia yao nikaelezea haya ambayo yananisibu mimi kwenye familia yangu, alafu baadaye ikaja kugundulika sasa kwamba tatizo ni langu mimi, huoni kama nitakuwa nimejidhalilisha? Siwezi mamangu.
Amos mwanangu, huwezi kujua bahari ilipo bila kufata mto. Maana yangu ni kwamba ili ujue matatizo ya mkeo, fuatilia.
Mama, nasikitika kuwa mimi kipofu nimempa dhamana mwenye macho anaona ili anivushe, kumbe niliyempa dhamana ni kipofu mwenzangu. Mama yangu, adha nazipata mimi, nitazimaliza mwenyewe.
Eliza mwanangu,
Tena.
nimekuita wewe ili uweze kunisaidia kitu.
Ndio.
Unajua mwali wangu nilikwambia amesafiri, sasa amesharudi.
Ndio.
Kitu ambacho nataka unisaidie, nikuagize kule kwa mwanangu. Tangu amerudi mwali wangu kule nyumbani kwao hakuna amani. Mwanangu amekuwa ni mtu wa kusononeka kila kukicha, iwe asubuhi mwanangu hana raha. Wewe mwenyewe unatambua yule ni mboni yangu ya jicho. Hana mdogo wake, hana kaka yake, hana dada yake. Naomba msaada wako.
Mama mwenyewe yaani unafahamu fika ule ni moto mwingine. Kwanza mimi na yeye maji na mafuta. Hatupatani, hatuelewani. Yaani hamna kitu ambacho kinaendelea. Tukikutana kila moja 50 zake 50 zangu kule. Taenda nitamwambia nini? Nitamshauri kitu gani? Mama unatafuta matatizo mengine wewe.
Eliza mwanangu, ninakuomba, yule najua ni rafiki yako, naomba unisaidie.
Mama. Unajua mama, nikwambie kitu. Kuzunguka mbuyu sio kazi, ila kazi ni kukumbatia mbuyu. Unafahamu hilo? Sio kwamba mimi nakukatalia, la hasha. Sikukatalia. Mimi nipo tayari kwa heshima zako na busara zako. Nitafanya ulichoniagiza. Nitaenda, nitaongea naye, nitamshauri kwa uwezo wangu nilionao Mungu aliyonijalia. Lakini ukisikia kitu chochote kimetokea kule, balaa lolote, mama mwenyewe unafahamu mimi na mwanao, hata mara ya mwisho wewe uliamua ugomvi wangu mimi na yeye. Tulikuwa katika hatua mbaya, wewe ulituamua na akasababisha mimi nisikanyage tena. Ameolewa, sijakanyaga kwake. Yaani kila anachokifanya mimi sitaki kujua kuhusu yeye. Ndio maana niko permanent na wewe. Ulipo nipo,